Katika hafla ya uzinduzi wa miongozo hiyo, mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Lolteli Kanon anatumia jukwaa hilo kuwaonya vikali walimu wanaokiuka maadili ya kiapo cha kazi yao kwa kutembea na wanafunzi wanaowafundisha, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bi Mariam Muhaji akisisitiza walimu kwenda kusimamia elimu bora.
Utoro wa wanafunzi yameelekezwa tufanyeje ili kupunguza utoro kwa wanafunzi. Na ukitaka upunguze utoro kwa wanafunzi ni pamoja na hiki chakula. Akishajua mtoto kuna chakula shuleni hatatoroka. Lakini si utoro tu kwa wanafunzi, huko utoro na kwa walimu. Huko utoro kwa walimu. Kwa hiyo maafisa elimu kata, wakuu wa shule, walimu wakuu wasimamie wasaidizi wetu kwa maana ya walimu, wasitoroke, watimize wajibu wao. Sasa hivi wameshamwaga tena mahela. Tena safari hii wala sio ya Uviko, ni ya kwetu sisi wenyewe. Kwa zile shule ambazo tutapewa jukumu la kujenga madarasa, shule za msingi na sekondari, tukaanze maandalizi. Jana waziri ametoa maelekezo.
Miongozo hii itazidi kuendeleza elimu zetu ya msingi na sekondari katika wilaya yetu ya Halmashauri ya Wanging'ombe na katika taifa kwa ujumla.
Kwa upande wake, afisa elimu msingi halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe anasema kutokana na kuboreshwa kwa miundombinu ya elimu mashuleni, ana imani ufaulu kwao sasa utakwenda kuongezeka maradufu zaidi kutokana na ari ya walimu kufundisha vizuri na wanafunzi kuhudhuria vipindi na chakula kupatikana mashuleni.
Ujumbe huu leo umefika mahala mwafaka, na kama mtarejea hotuba ya mheshimiwa mgeni rasmi imetilia mkazo juu ya mambo yale yote ya msingi ambayo kimsingi yamekuwa summarized kutoka kwenye hivyo vitabu vya miongozo kama vilivyobainishwa. Kwa hiyo mimi nalichukulia kiwilaya kwamba hii ni nyenzo muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi ametusaidia sana sisi viongozi kutupa mwanga, ametusaidia kutuweka katika mwongozo ambao mwisho wa siku unaleta mafanikio.
Baadhi ya walimu walioshiriki hafla ya uzinduzi wa miongozo hiyo wanakiri kuwa na tija na kwamba itaenda kuwasaidia na kurahisisha utendaji kazi kwa kiwango kikubwa tofauti na hapo awali.
Vitabu hivi kwanza ni nyenzo, vinaenda kutupa sisi kama boost, kama kitendea kazi kwamba sasa tulikuwa tunashindwa tuanzie wapi tuishie wapi, lakini ukivisoma vitabu hivi kwa undani vinatupa power ya kuhusisha jamii inayotuzunguka juu ya masuala mazima ya elimu. Hivyo kwa mazingira kama hayo tunategemea kama jamii, walimu, tutakuwa pamoja bega kwa bega,
ambavyo mimi na imani pamoja na wenzangu kwamba itakuwa ni dira katika utendaji wa kazi. Wakati fulani tulikuwa tunafanya kazi bila kuwa na miongozo hii, kwa hiyo tunajikuta tumepotea bila hata kujua kwamba tumepotea.
Kutoka hapa wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.